Na kama kukiwa na mtu yuko chini lazima umguse. Nikawa nashangaa mbona mimi hata niguse kichwa labda ashtuke kwamba hapa kuna mtu. Akawa hajui chochote. Yeye mwenyewe labda haelewi, au nikawa najiuliza labda ndio hivi vimbwanga vya mzee. Baada ya hapo kukojoa akaondoka. Alivyotoka pale sehemu ambayo alikuwa amekojoa, mkojo ukawa unatiririka kama kulikuwa na kiudongo, ile mikojo ikawa inakuja shingoni mwangu.
Shingoni mwako.
Shingoni mwangu. Ila bahati nzuri mdomoni haikufika. Baada ya kuondoka haikufika mdomoni.
Haikufika mdomoni.
Baada ya muda, hapana, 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 sikumeza.
Sio ulimeza.
Baada ya muda nikashangaa tena amerudi.
Akarudi tena.
Akarudi tena mara ya pili. Nikawa najiuliza, mbona tena amerudi? Imekuwaje tena amerudi? Nikashangaa tena amechuchumaa vile vile. Umeona? Baada ya kuchuchumaa isee, akatoa haja kubwa.
I see.
Akatoa haja kubwa. Ile haja kubwa kwa usiku ule upepo unavyovuma, kwa harufu inakuja sana upande wangu. Ila nikawa nashindwa hata kujizuia kwamba nizuie harufu isiingie puani wala wapi, ila sababu nilikuwa mikono ilikuwa imefukiwa. Baada ya pale kutoa haja kubwa akaondoka. Baada ya kuondoka, na mimi baada ya kuwa na uoga sana, hatimaye nilipitiwa na usingizi. Kuja kushtuka asubuhi, yale mavi yamegeuka, kimekuwa kichuguu. Kichuguu kigumu kabisa. Baada ya kushangaa kukiona kile kichuguu, wakawa wanatoka kwenye kile kichuguu, wakawa wanatoka wadudu fulani wanaitwa siafu. Wanang'ata. Ila cha kushangaza wale siafu walivyotoka kwenye kile kichuguu wakaja wakaizunguka shingo yangu. Wakawa wamekaa kama cheni, mithili ya cheni kwenye shingo yangu. Ila walikuwa waning'ati. Wale wadudu walinitembelea shingoni, walinizunguka. Baada ya muda mfupi, baada ya kupambazuka, yule mzee akarudi. Akasema huku umeshashinda kwenye mtihani wa huku. Inabidi turudi nyumbani kule nikakupe dawa. Baada ya kurudi kule, kuna dawa alinipa. Alinipa tena niinywe. Niinywe na kuoga tena baada ya kutoka kule. Nikainywa na pia nikaenda nikaoga. Akanambia baada ya kurudi mjini kuna kipele kitakutokea. Hicho kipele jinsi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kile kipele kitakuwa sio kipele cha kawaida, kitakuwa ni kipele cha miujiza ambacho kadri ya siku zinavyozidi kwenda kitazidi kutumbuka kutumbuka, mwisho wa siku kitakuja kuwa donda. Nikamwambia sawa. Ila nikamuuliza mzee, nikamwambia wewe ukanibadilishia namna nyingine ya kupata kidonda? Akanambia mizimu ikishafanya kitu huwa haibadilishi. Nikamwambia basi sawa, haina tatizo. Akanigea dawa nyingine ambazo nilitakiwa kwenda kuzimwaga nyumbani kwangu nje ya nyumba, na pia nyingine alinipa za kunywa ya takriban ya siku 5. Nikamwambia sawa. Baada ya pale tukaagana, akaniambia we utanitumia baadhi ya kiasi cha pesa katika hela utakayopata mwanzoni la utajiri. Nikamwambia sawa. Nikamuaga na hatimaye nikarudi mjini. Baada ya kurudi mjini,
Mjini Iringa au kwenu kule wapi Masasi sijui.
kwanza nikarudi mjini Iringa, maana ukitoka Pawaga lazima ufikie pale Iringa mjini, maeneo ya mashine tatu. Baada ya kufika Iringa mjini, nikala chakula vizuri cha mchana. Kwa siku ile sikuweza kuondoka maana muda ulikuwa umeshaenda. Siku inayofuata nikapanda basi mpaka Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam nikakaa siku 2 tena, nikapanda mabasi ya Mtwara maeneo ya Mbagala, nikana kuondoka. Baada ya kufika nyumbani kwangu Masasi, dawa zile nilifanya kama nilivyopewa masharti na babu, nikamwaga nje. Nyingine nilikuwa nimesha baada ya kufika kukaa siku 2 3 kule, nyingine nilikuwa dawa nishaanza kule kule kunywa na kuoga.
Nikawa nimebakiza siku 2 ili nimalize dawa ya kunywa. Baada ya siku 2 zile kuisha, nikashangaa kweli kile kipele kimenitokea.
Kikatokea katika njia gani?
Kikatokea mguuni. Nilishangaa tu nawashwa, nikawa nikijikuna najikuna kinatokea kipele. Nikijikuna tena mara kile kipele kinatumbuka. Sasa kwa muda ule kwanza nilikuwa sijajua kama ndo kile ambacho babu alikuwa ameniambia. Nikajua tu kwamba ni kipele cha kawaida kwa haraka haraka. Ila baada ya siku kuendelea mbele, kile kipele kikawa kiponi. Kinazidi kuwa kama donda, kidonda kama kinazidi kuwa kikubwa. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kidonda kinazidi kuwa kikubwa, na mimi huku nikawa nashangaa mafanikio yanazidi kuja.
Ukaanza kupata mafanikio.
Nikaanza kupata mafanikio. Kweli kwa kweli nilipata mafanikio makubwa sana. Ila kuna masharti ambayo nilipewa ndio yalikuja kusababisha mpaka hichi kidonda kije kuwa kikubwa sana alafu na kisipone.
Ulipewa masharti gani?
Kuna sharti kubwa ambayo nilipewa, nisinywe pombe.
Usinywe pombe.
Nisinywe pombe. Kweli baada ya siku kuendelea mbele, biashara zikawa kubwa, nikawa mfanya biashara mkubwa.
Na kukatisha hapo, ulivyopewa sharti la kutokunywa pombe, walikuwa wanajua tayari wewe ni mnywaji au ulikuwa hawajui kama wewe ni mnywaji?
Walikuwa hawajui mimi ni mnywaji, ila nilishangaa baada ya kuambiwa hivyo nisinywe pombe. Nikasema huyu mganga amejuaje? Ila kwa haraka haraka nikanajua hawa waganga wanamjua mtu kabla wewe mwenyewe hujajijua. Wanakuwa na mambo yao wenyewe, wanakuwa wanajua. Maana yake wanakuwa na majini. Kwa hiyo baada ya hapo biashara zangu zilitanuka zikawa kubwa. Nikawaajiri watu, nikawa na viwanda, nikawa na magari. Pale nyumbani kwangu nikaongeza tena nyumba nyingine, nikawapangisha wapangaji, nikawa napata hela. Sasa kuna siku
Kidonda muda huo kipo
kidonda muda huo kipo na kinazidi kukua mpaka nafika kipindi kinatoa maji, na kikitoa maji nilikuwa napata sana hela.
kina ukubwa kama ambao umetuelezea unacho sasa hivi, au sasa hivi kimezidi au kimepungua?
Sasa hivi kimezidi. Baada ya siku kuendelea, kidonda kiwa kikitoa maji na mimi hela ndo nazidi kupata hela nyingi. Nikaja nikakumbuka kwamba babu aliniambia nimtumie baadhi ya pesa kidogo huku mafanikio yangu yakija vizuri. Zile hela nilimtumia kweli babu, na babu alifurahi sana. Akasema mjukuu wangu, ukiendelea kufuata na masharti utazidi kuwa mfanyaji biashara mkubwa sana na zaidi. Ila kikubwa kilinde hicho kidonda na pia zingatia nilichokwambia. Nikamwambia sawa. Kuna siku kulikuwa na party. Kama mnavyoelewa matajiri, ukishakuwa na hela lazima uende viwanja vikubwa vikubwa, ukakutane na wafanyabiashara wenzako kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kwa ajili ya masuala ya happy birthday na mambo mengine. Siku hiyo kulikuwa na shughuli ya rafiki yangu ilikuwa inafanyikia hotelini, na baada ya kwenda kule kulikuwa na vinywaji vingi, kulikuwa na waini, kulikuwa na bia na vinywaji vingine pia. Mimi kwa kuwa kuna waini nyingine ambazo zina alcohol na nyingine ni non alcohol, kwa ile zile waini za pale mimi nikajua ni non alcohol, kumbe zilikuwa na alcohol. Mimi nikanywa.
Ukanywa
Nikanywa. Baada ya kunywa siku ya kwanza nikaona mbona hakijanitokea kitu chochote na hela inazidi kuingia. Au yule mzee alikuwa hataki mimi ninywe pombe. Ila sikutilia sana maanani, nikajua kwamba mzee alikuwa hataki mimi ninywe pombe. Siku baada ya siku nikawa naendelea kunywa pombe. Siku baada ya siku nikawa naendelea kunywa pombe na nikawa mnywaji mzuri, maana nilikuwa naona hakuna ambacho kinatokea na hela inazidi kuingia.
ukawa mnywaji sasa mzuri.
Baada ya kukaa takriban wa miezi mitatu nikifuliza na kunywa pombe, nikaanza kuona uchumi umeanza kushuka na kidonda kinazidi kuwa kikubwa. Ikafika kipindi mpaka kinatoa usaha ila hela sipati. Ikabidi nimpigie simu babu. Nikamueleza jinsi ilivyokuwa. Babu akanambia nilikwambia nini? Nikamwambia uliniambia nisiwe na kunywa pombe. Akanambia kwa nini sasa umekunywa pombe? Unajua umekiuka masharti. Nikamwambia mimi kwa siku za mwanzo nilivyokunywa haikunitokea chochote, kwa hiyo sikujua kama itakuja kunidhuru. Akanambia umeshavunja masharti ambayo tulikubaliana nayo, na hapo mimi siwezi kukusaidia tena kingine chochote, na utajiri utazidi kushuka na mpaka utakuwa kama mara ya kwanza. Nikamwomba msamaha yule babu, yule babu hakunielewa.
Nilimuomba sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda nilizidi kumuomba msamaha. Ilifika kipindi mpaka akawa hapokei simu yangu. Na mimi uchumi ulikuwa unazidi kushuka. Biashara zile zilipotea ghafla. Magari mimi mwenyewe akawa yanaharibika, ikafika kipindi mpaka nikayauza. Na hela pia ilikuwa haikai, nikawa naitumia ovyo. Na hatimaye nikaja kuwa maskini. Mpaka leo hapa nakwambia kidonda changu jinsi kilivyokuwa ni kikubwa. Nikikufunulia hapa unzi wanaweza wakajaa au wewe mwenyewe ukaogopa. Baada ya hapo maisha yangu yalizidi kuteremka yakawa chini. Na hata pia yule mwanamke ambaye nilikuwa naye wakati na hela pia alinikimbia tena kwa mara nyingine. Na mpaka leo hii nimerudi katika maisha yangu ya zamani. Nilichobahatika tu ni kuirekebisha nyumba yangu nayokaa na pia ile nyumba ambayo nimepangisha. Ila pia hata wapangaji wenyewe katika nyumba yangu ambayo nilijenga ile ya wapangaji hawakai, wanasema usiku wanaona vitu vya ajabu. Kwa hiyo nimebaki tu kama mkiwa, sielewi chochote cha kufanya.
Sasa umekosa utajiri, lakini sasa hivi bado naona unapata shida ya kidonda ambacho uko nacho. Kuna namna ambayo labda ulijaribu kufanya kuhakikisha labda pengine labda unapata matibabu kama ni sehemu nyingine, sababu yule nyembe yule amekataa. Swali langu la pili ni kuwa umeniambia ulienda pale kwa ajili ya kupata utajiri, na yule akakwambia bwana, option hapo inabidi upate hicho kidonda, sababu alikupa zile zingine ukazikataa. Maana kupata kidonda maana yake upate pesa. Sasa pesa ikiondoka na kidonda sinatakiwa na chenye kipotee au iko vipi?
Cha kwanza, baada ya kuona uchumi wangu umeshuka, nilienda kwa wataalamu wengine na kuambia kwamba wanaweza wakaniponyesha hichi kidonda nikarudi katika hali yangu ya kawaida hata kama sina hela. Ila wenyewe jibu walilonipa kwamba mpaka aliyekufanyia tego mtu wa kwanza akitoa hicho kidonda ndo sisi ndo tutafanya na sisi tutakupa dawa nyingine, ila bila hivyo haiwezekani. Basi nikawa sina cha kufanya, ikabidi nirudi nyumbani. Nikawa nawaza sana hichi kidonda na ikafika kipindi kinanipa sana maumivu makali. Na pia babu yule nilimwambia kuhusu masuala ya kunitoa hichi kidonda, akasema hicho kidonda haiwezekani kutoa. Maana yake hayo yalikuwa makubaliano na huwezi ukapona tena, na mimi sina cha kukufanyia ili wewe upone. Aidha ufe nacho hicho kidonda au ukubaliane nacho kubaki nacho tu hivi hivi. Ikabidi niwe mpole tu, maana sina cha kufanya, na kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe nimeshaharibu masharti. Nikabaki nacho tu hivyo hivyo mpaka leo ninacho, na kinauma, kinatoaga mpaka usaha. Saa nyingine unakuta hata nipo ndani nikifunua mwenyewe unakuta nzi wanajaa ghafla bila hata kutarajia wametoka wapi. Na mpaka leo. Kwa hiyo hichi kidonda mpaka leo nilivyokuwa nacho hivi nimeambiwa nitakufa nacho.